Hii ni riwaya ya Kaburini au Gerezani iliyoandikwa na mtaalam Bahati Mwamba, anayepatikana kwa mawasiliano ya simu ya namba 0658 56 43 41 au 0758 57 36 60. Imesimuliwa naye msimuliaji wako anayepatikana kwa namba za simu 0627 58 56 38 au 0752 35 30 39. Imeletwa kwenu na Simulizi Club wanaopatikana kwa mawasiliano ya simu kwa namba zifuatazo: 0753 21 75 23. Pia wanapatikana Facebook, Instagram na unaweza kuwafuata kwa chaneli yao ya YouTube inayojulikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Sehemu ya kwanza. Kikao. Ilikuwa ni baa maarufu sana ndani ya jiji la Dar es Salaam, baa ambayo milango yake haikuwahi kufungwa, iwe asubuhi, mchana ama usiku. Burudani ziliendelea kama kawaida. Kilichokuwa kikibadilika kwenye baa ile ni wahudumu ambao walipeana nafasi ya kuhudumu kila baada ya saa 8. Wahudumu wao walikuwa kwenye jinsia zote, yani walikuwepo wahudumu wa kike na wa kiume, na walikuwa katika mgawanyo wa majukumu. Wapo ambao kazi yao ilikuwa ni kuhudumia chakula, wengine vinywaji vikali na laini, wengine walihusika na kuchoma nyama tu, huku wengine kazi yao ilikuwa ni kuhakikisha meza zote zipo safi muda wote. Kama zilivyo baa zingine kuwa na meneja. Meneja wa baa ile alikuwa ni mtu mzima karibu miaka 55 hadi 60, lakini alikuwa ni aina ya wazee ambao hawajawahi kukubali umri una nafasi kwenye maisha. Wao waliibua msemo wao kwamba umri ni namba, na walihalalisha huo msemo ili wapate nafasi ya kuyarudi ya ujanani na vijana wadogo ama mabinti wadogo. Meneja huyo ambaye wafanyakazi wake waliamua kumpachika jina la Baba Usinipite alijikuta akilowea kwenye maisha ya anasa na kuiweka kazi kama pitio la kuhararisha anasa zake. Kwa tabia yake hiyo, alijikuta akilazimika kuwa nje ya kazi kwa saa nyingi zaidi. Hapo ndipo alipopata wazo la kumwamini mmoja wa wafanyakazi wake, na turufu hiyo ikamwangukia kijana mtiifu ambaye wenzake walimfahamu kwa jina la Gunga. Gunga halikuwa jina lake halisi na hakuna aliyewahi kulijua jina lake kwenye hayo mazingira yake ya kazi. Umri wake ulikuwa kwenye makadirio ya miaka 28 hadi 30. Elimu yake ilikuwa ni elimu ya chuo kikuu na aliwahi kufanya kazi kwenye kampuni fulani wakati akingojea ajira. Ajira zikutoka na bahati mbaya kampuni aliyokuwa anafanyia kazi ikatetereka kiuchumi na wafanyakazi wakapunguzwa, huku yeye akiwa mmoja wao. Kazi aliyofanya kwa miaka 3 ikaota mbawa, na bahati mbaya zaidi wakati huo alikuwa ameshaoa. Alimuoa mwanamke wake wa tangu Barehe. Tangu asimamishwe kazi ilikuwa imekatika miaka 2 na miezi 6, ukiunganisha na ile miaka 3 ya kazi na ya ndoa, jumla ilikuwa ni miaka 5 na miezi 6. Gunga kwenye ile baa alikuwa na zaidi ya miezi 9. Kazi yake ilikuwa ni kuhakikisha meza zote zinakuwa safi wakati wote, na jioni alikuwa anapewa ujira wa shilingi 3,000 hadi 5,000 kama posho ya kazi aliyoifanya. Kitendo cha meneja yake kumwamini na kumwongezea jukumu la kusimamia ile baa wakati akiwa hayupo kwake ilikuwa ni furaha kubwa. Posho yake iliongezeka na kuwa 7,000 hadi 10,000 na wakati mwingine hadi 15,000. Saa za kazi nazo ziliongezeka na wakati mwingine alikesha na wakati mwingine alilazimika kutoka usiku mnene. Licha ya kuwa msaidizi wa kuaminika kwa meneja, lakini Gunga hakuwahi kuzidisha posho yake wala hakuwahi kutamani kujiongeza kwa kupiga pesa kwa namna yoyote. Alikuwa mwaminifu haswa, kiasi hata cha chenji ya shilingi 50 alihakikisha haibaki mfukoni mwake. Wafanyakazi walimpenda na wateja walimpenda. Alipendwa na kila mtu hapo kazini kwake. Licha ya kuwa na nyota ya kupendwa, lakini hakuna aliyewahi kujua anaishi wapi wala hakuna aliyewahi kujua ana mke nyumbani, tena mke wa ndoa. Yote 9, 10 ni kwamba hakuwa akifurahia ndoa yake. Aliishi kwa karaha kubwa, lakini licha ya karaha hizo hakuwahi kuinua mdomo wake kumtusi mke wake wala kumpiga, ijapokuwa mke wake alikuwa akimtusi na kumkejeli sana. Kwa nini?
Kwa sababu mke wake ndiye alikuwa kichwa cha familia ya watu wawili tu, hawakuwahi kupata mtoto, na sababu sio kama walikuwa wagonjwa, la hasha. Sababu ni mwanamke hakuwa tayari kuzaa kwa sababu waliamini mume wake hawezi kumtunza mtoto. Siku hiyo akiwa amekaa kwenye kaunta manager, huku macho yake akitalii huku na huko kuhakikisha wahudumu wapo kwenye maeneo yao, kumbukumbu za maisha yake na mkewe zikamzonga. Akatikisa kichwa kupambana nazo, lakini hakufua dafu. Zikambeba. Siwezi kuzaa na mwanaume ambaye najua hawezi kununua nepi za 1000. Ilikuwa ni kauli chungu kutoka kwenye kinywa cha mke wa Gunga. Tena haikuishia kuwa kauli tu, bali na msonyo ulifuatia, huku macho ya mke wake akicheza kinyalinyali. Kama ikutosha, mwanamke akijigeuza na kumsukuma kwa guu lake la kulia. Gunga akaenda chini kitako kutoka sofani alipokuwa amekaa na mke wake. Lakini wewe ni mke wangu halali kabisa. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini hutaki kuzaa na mimi ambaye nimefunga ndoa na wewe? Gunga alimuuliza mkewe huku akiinuka kutoka chini. Mwanamke akasimama na kushika kiuno, mishipa ya uso ikiwa imesimama kama kiazi kitamu kilichopigwa na jua la saa 7 mchana. Eti mke wako, ni lini umenipeleka saluni? Lini umekuja na nguo za dukani? Lini umewahi kununua hata mafuta ya kurembesha midomo yangu? Umewahi kununua vocha angalau nitume ujumbe mfupi? Mwanamke alikoroma huku akitikisa kalio moja kwa namna ya kusuta. Lakini vyote ulivipata wakati nina kazi. Hata sasa sina kazi, lakini nguo za mwenge najitahidi kupitia, ila wewe unazikataa mke wangu. Unataka niibe? Gunga aliongea kinyonge. Ukiiba nitakuwa wa kwanza kukukamata na kukutia ndani. Mwanaume pambana. Au unawala mahali fulani ambao unamjali. Ratiba zako zimebadilika siku hizi na sijui huo usiku unatoka wapi, na unakaidi amri yangu ya kutaka kurudi nyumbani kabla sijafika kutoka kazini. Gunga alitabasamu kidogo, akamtazama mke wake kwa sekunde kadhaa na kusema, unataka nichakarike na bado nataka niwahi kurudi nyumbani kama kondoo. Usijisahau ukahisi umeota ndevu na unaweza ukanifanya lolote. Alipiga hatua kuelekea chumbani akiwa anasindikizwa na maneno ya kejeli na dhihaka kutoka kwa mke wake. Hakujali, aliingia chumbani na kujitupa kitandani. Mawazo yakambeba. Gunga alijikuta akiguna peke yake huku akirejesha mawazo ndani ya eneo la kazi. Akazungusha macho yake huku na huko na mwisho akaishia kuinua mkono wake wa kushoto na kutazama majira saa yake. Ilikuwa inakaribia kutimia saa 5:45 usiku. Akashuka kwenye kiti na kuutazama mlango wa VIP. Akafikiria kidogo kisha kainua mguu wake na kusogea karibu na mlango ule ambao siku hiyo ulipangwa kwa kibao kilichokuwa kimeandikwa closed, ikimaanisha hakukutakiwa mtu kuingia huko. Na kwa siku hiyo wale wanaopenda kujikweza maeneo ya starehe hawakuruhusiwa kabisa, kwa madai kwamba kulikuwa na matengenezo kidogo ndani ya ukumbi huo mdogo ndani ya baa ile maarufu jijini Dar es Salaam. Gunga alifika hadi mlangoni na kisha akatoa ufunguo na kuingiza kwenye kitasa cha mlango. Akazungusha na kabali za kitasa zikaachia, kisha akausukuma mlango na kuingia ndani. Dakika 5 zilikatika akiwa huko VIP. Dakika 6 akatokea mlangoni na kuuacha bila kuufunga. Aliuegesha. Alirejea kwenye kiti cha meneja huku macho yake akiwa kwenye mlango wa kuingilia ndani ya baa. Akili yake akaiweka hapo licha ya sekunde chache kulazimika kuzungusha kichwa huku na huko ili kuhakikisha kazi zinaendelea. Licha ya watu kuwa wengi na wengine kuinuka na kucheza, lakini jicho lake lilikuwa makini sana na mlango wa kuingilia na alikuwa akimwona kila aliyekuwa akiingia na kutoka. Gunga kuna jambo alikuwa analisubiri na alilitarajia kuanzia saa 6 za usiku, muda ambao tarehe hubadilika. Saa 6:03 kile kilichokuwa kikisubiri kikatokea. Macho yake alimuona jamaa mmoja akiingia kwa wasiwasi na kutojiamini. Gunga alitabasamu huku akichukua simu yake na kuanza kuandika ujumbe mfupi kisha kautuma. Sekunde chache baadaye, yule jamaa aliyekuwa akiingia alijipapasa mifuko yake na kutoka na simu. Akafungua sehemu ya ujumbe mfupi na kurejesha, kisha akapiga hatua na kuelekea mlango wa VIP. Gunga aliendelea kukaa pale pale alipokuwa na bado macho yake yaliendelea kuwa mlangoni. Aliendelea kuhesabu matumbo ya watu waliokuwa wakiingia na kusoma namba za visogo vya watu waliokuwa wakiondoka. Saa 6:08 kuna mtu mwingine naye aliingia huku akiwa ni mwenye wasiwasi na kutojiamini. Mtu yule naye alisimama mlangoni huku akihangaisha kichwa chake huku na huko. Muda mfupi baadaye alijipapasa mfukoni mwake na kutoa simu yake na kuitazama kidogo, kisha akairejesha mfukoni na kupiga hatua na kuelekea ulipo mlango wa VIP. Gunga kuondoka kwenye kiti wala hakuondoa macho yake kwenye mlango wa kuingilia. Saa 6:13 alimuona mtu mwingine aliyemtegemea na kama ilivyokuwa kwa wengine alimtumia ujumbe na yule mtu alielekea VIP. Saa 6:18 mtu mwingine aliingia mlangoni kwa wasiwasi kama walivyokuwa wale waliotangulia. Alijipapasa kidogo na kuitoa simu yake na kusoma ujumbe, na pasipo kusubiri alipiga hatua kuelekea ulipo mlango ulioandikwa VIP. Ikawe heri.
Gunga alijinong'oneza huku akishuka kwenye kiti kirefu alichokuwa amekalia. Akageuza shingo yake huku na huko kama anayetafuta kitu, kisha akatabasamu na kumfuata mhudumu wa kike aliyekuwa akipokea pesa za biashara zote za pale baa. Mafundi wamekuja eh? Simamia hapa kwa dakika 10 tu, ngoja nionane nao, alimwambia huku akimtupia tabasamu la amani, likapokelewa kama alivyolipeleka. Gunga alipiga hatua taratibu kuelekea VIP. Akausukuma mlango taratibu na kuingia ndani, ambapo alikaribishwa na hewa safi kutoka kwenye viyoyozi. Utulivu mkubwa ulikuwa ni hama ya halali ya sehemu ile maalum. Kushoto mwa mlango kulikuwa na milango miwili ya vyoo. Mlango mmoja ulikuwa maalum kwa wanawake na mwingine wanaume. Gunga alitazama ule unaotumiwa na wanawake, akapiga hatua fupi na kufikia, kisha akauvuta na kupata nafasi ya kuingia. Kama vilivyo vyoo vingine vya maeneo ya kujidai, kulikuwa na sinki la kunawia na sinki la kumalizia haja zako, ambapo pembeni ya sinki la kutiririsha salamu zako kulikuwa na bomba jembamba na refu ambalo lilikuwa maalum kwa kutiririsha maji kwa wale wenye dharura za mwili mzima. Juu ya lile bomba kulikuwa na sosi nyeusi yenye ukubwa wa kutosha kwenye kichwa cha mtu mzima. Gunga aliichukua huku akitabasamu, akaivaa na kufunika kichwa chake chote na kubakiza macho na pua tu. Mafanikio ya kwanza ni kila mmoja kufuata masharti bila kukosea, alijisemea baada ya kukuta ilibaki soksi moja kati ya 5 alizokuwa ameziweka pale saa chache zilizopita. Alipohakikisha kichwa chake na muonekano wake hautaweza kutambulika, akavua shati alilokuwa amelivaa na kubakiwa na fulana ya mikono mifupi, kisha akasukuma mlango wa kutoka chooni. Akahakikisha korido zote za kuingilia kumbi za VIP zipo kimya na hakuna mtu. Akashusha pumzi zake na kujiweka sawa, kisha akatembea kuelekea kwenye ukumbi mdogo uliokuwa na uwezo wa kumiliki watu wasiozidi 6. Kwanza aliusukuma mlango wa kuingilia na kufanya jitihada zozote za kuingia. Lengo lake alitaka watu waliokuwa mle ndani waweke matarajio kwa kiumbe aliyokuwa anasukuma mlango. Ikapita dakika moja ndipo akatanguliza mguu wake na kisha kiwiliwili chote kikaingia ndani. Kwa uvivu akageuka na kuweka komeo la mlango, kisha akageuka na kuwatazama watu wanne waliokuwa wamekaa kwa kuachiana mita moja, vichwa vyao wakiwa wamevifunika kwa soksi iliyoziba sehemu kubwa ya nyuso zao na kuachia macho na pua pekee. Nani aliyemsemesha mwenzake tangu mlipoingia hapa ndani? Gunga aliwauliza wale mabwana wanne ambao walikuwa wamekodoa macho wasielewe kilichotakiwa kuendelea. Alikuwa ngoko huku akitikisa kichwa chake kama anayekubali jambo fulani, kisha akarejea swali lake ambalo halikuwa limejibiwa na yeyote aliyekuwa mule ndani. Nani alijaribu kumsemesha mwenzake? Kimya. Hakuna aliyejibu wala kuweka ishara yoyote ile. Zaidi waliendelea kuwakodoa macho yao kwa mtu aliyekuwa mbele yao. Hawakumfahamu, ijapokuwa sauti yake sio ngeni kwenye masikio yao, kwa sababu walikuwa wakiwasiliana nao mara kadhaa kupitia namba zao za simu. Good, Gunga alisema huku akijiweka sawa, kisha akatupa jicho lake kwa kila mtu aliyekuwa mule ndani. Alipolizika akasema, nafurahi kuona nyote hamna wasiwasi licha ya kwamba mpo sehemu ngeni ambayo hamjawahi kuingia, na kizuri zaidi imeingia baa wakati nyinyi nyote hamjawahi kulewa. Wale mabwana kwa mara ya kwanza tangu waingie pale ndani wakageuza vichwa vyao na kutazamana, lakini waliishia kuonana pua na macho tu. Mnakosea. Ah, Gunga alifoka na kwa mara nyingine wale mabwana wakatazamana tena. Mnazidi kukosea. Gunga akafoka zaidi huku akizungusha kichwa chake kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine. Aliona mshangao wa dhahiri nyusoni mwao, lakini hakuwajali. Ujumbe wangu uliwaambia nini? Niliwaambia mkiwa hapa ndani msigeuze shingo zenu kutazamana. Kila mmoja atazame upande wake bila kuvunja sharti hilo. Akanyamaza kidogo kulainisha koo kwa mvumo wa mate, kisha akaendelea. Mimi na ninyi sote ni maskini. Mnajua kwa nini? Kwa sababu hatuzingatii kanuni za pesa, na ili tuzingatie kanuni hizo lazima tuheshimu hizo kanuni. Ninyi mnavunja kanuni ndogo yenye maana kubwa kwetu. Je, nilichoitia hapa kitafanikiwa kama tunavunja kanuni nyepesi namna hii? Chumba kikabebwa na ukimya mkubwa, macho yote yakiwa kwa Gunga na macho ya Gunga akiwa kwa wageni wake. Hakuna aliyesema wala kutikisa. Nidhamu ikabeba mkondo. Good. Nimependa mlivyoonyesha nidhamu kwangu licha ya kwamba hamnifahamu na hamfahamiani. Mafanikio yetu ya kwanza yapo kwenye nidhamu. Nidhamu iwe ngao ya kila jambo. Gunga alinyamaza kidogo, kisha akaendelea. Je, aliendelea kusema nini? Kuna nini ndani ya mkasa huu wa kusisimua kabisa ambao umeandikwa na Bahati Mwamba? Ungana nami hapa pa Simulizi Club.